Ndio maana tunawashukuru nyinyi wanahabari, kwa sababu kwenye nchi yoyote mwananchi ambaye ana taarifa sahihi kuhusu maendeleo yake ni vigumu sana kumchonganisha na viongozi wake wakuu. Kweli au si kweli? Inakuwa vigumu, maana si tunaona unaweza kukuta mtu analaumu jambo, yeye katika jimbo lake haya madarasa yapo au hayapo, unakuta yapo na unakuta yeye kapendelewa zaidi kuliko wengine. Wakati mwingine tunavimbiwa. Ni vizuri ukavimbiwa baada ya chakula kingi bila mpangilio kuliko kuvimbiwa madaraka. Maana ukivimbiwa madaraka, kubanwa unabanwa, lakini ukienda chooni hayatoki. Matokeo yake yanakuchanganya sasa. Tusivimbiwe madaraka. Tusivimbiwe madaraka. Tuheshimu tulikotoka, mahali tulipofika, na kwamba tuko hivi kwa sababu sera za waasisi wetu, nia yake kubwa, msingi wake mkubwa ni kutoa fursa kwetu sisi wote. Hasa wale ambao tunapata bahati, huwa tunakazana na kazana sana. Siku moja pengine niwe mjumbe wa kikao fulani, ili nilio nayo nikayazungumze kwa utaratibu kwenye kikao. Sasa unapokuwa umepata fursa ile, kaitumie kule. Sisi wengine unatuambia ili iweje? Nenda kwenye kikao husika, zungumza maneno yako. Ya kikao cha kimila, ongea mambo ya kimila. Lakini yale ya nchi inavyoongozwa, kaongea na wenzio, waongoza nchi wenzio. Alafu sasa unatutisha, ngoja tuone 2025 itakuwaje? Haya, ngoja tuone itakuwaje. Usitutishe bwana, mambo ya vikao kaongeeni kule. Unapopata fursa ya kwenda kuzungumza mambo yako kwenye vikao, ongea kwenye vikao. Alafu kwa utaratibu wanahabari watafahamishwa na wasemaji wa vikao yaliyozungumzwa. Zaidi ya hapo yamekwisha, au hadi kikao kijacho. Mzee Nyerere alituambia wakati wa uongozi wa awamu ya pili, kuna wajanja wajanja wa namna hii Tanzania wanaonekana hawaishi, wanataka kumwandamine kiongozi mkuu wa nchi. Kwa wale waliokuwepo, kama nitakosea basi mtanishika uongo, lakini alisema kiongozi mkuu wa nchi hayumbishwi. Usitegemee utamyumbisha kiongozi mkuu wa nchi halafu nchi isiyumbe. Kiongozi mkuu wa nchi anasaidiwa kutekeleza majukumu yake. Humyumbishi, unamsaidia. Kama huwezi, Mzee Nyerere alisema unajiuzuru, unakaa pembeni, unawaachia wanaoweza. Nawapongeza sana hawa ambao wiki hii wamejiuzuru ili wakae pembeni, wawaachie wanaokuja. Na hakika wanaokuja kujaza nafasi hiyo, na nawaombea watafanya shughuli yetu vizuri. Mungu isaidie nchi yetu. Ukimyumbisha sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia, na wakati kazi anafanya ni nzuri na inaonekana, wewe huna nia nzuri na nchi yetu, kwa sababu unachoyumbisha ni mkuu wa nchi, na ukiyumbisha mkuu wa nchi akiyumba, nchi yetu yenyewe itayumba wakati tumefanya kazi nzuri. Tulikuwa tumefika pazuri, na naomba nitangaze kwa niaba yako Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa kwamba zoezi hili moja, kwa maelekezo tuliyopewa, kama ilikuwa ni vita ya kupatia watoto wetu madarasa, naomba kutangaza kwako kazi mliotutuma tumeimaliza, na vita hii moja tumeshinda. Tena vizuri sana. Watoto wote waliochaguliwa, waliofaulu kuingia kidato cha kwanza katika mkoa wa Manyara kama sehemu ya nchi nzima, wote wataingia kusoma kwa mkupuo mmoja. Timu zetu hatujazivunja, zinapumzika kwa muda, na baada ya muda timu zote zile za ujenzi, kamati zinarudi sasa kujenga vituo vya afya, na tutamaliza kwa wakati. Na baada ya hapo timu zetu zote tutaziondoa kule, hakuna kulala, hakuna kulala, kazi inaendelea chini ya uongozi wa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyepatikana kwa mujibu wa katiba tukufu ya nchi yetu. Tutahamisha sasa kwenda kujenga Kwa sababu tunafahamu tayari kwamba kidato cha pili tutakuwa tuna